Niwapongeze wakandarasi, hatukufanya makosa kuwateua, mmethibitisha hilo, na najawa na matumaini nyie mnao uwezo wa kumaliza kazi kabla muda hujafika. Kama leo mko 80% na kule soko dogo mko 65%, na inavyoonyesha ni kazi ndogo ndogo zilizobaki. Nashawishika kumshawishi Mheshimiwa Rais aje alione soko mapema inavyowezekana, lakini pia tukamilishe na uzinduzi wa soko ufanyike mwezi wa 10 kama ilivyopangwa. Leo soko hili ukija limebadilika, limeboreshwa. Kwanza vizimba vimeongezeka. Tulikuwa na wafanyabiashara wakati wa ajali ya moto 1240, sasa watafika 3500. Vizimba vyenyewe vya kisasa. Lakini la pili, namna ya kukabiliana na majanga ya moto. Nimeelezwa utaratibu uliofanyika kujenga soko na vizimba vyake ni kwamba hata ajali ya moto ikitokea ni kwenye kizimba kimoja, basi kwa mifumo iliyowekwa utazimwa katika kizimba hicho kimoja. Lakini namna ambavyo masoko yote yalivyoboreshwa, njia za kuingilia zimeongezwa. Wanaotoka kutaka kutoka kuingilia soko dogo kuna njia, wanaoingia soko kubwa kuna njia kama 4. Hizi zote zinavutia biashara na watu kuingia. Lakini kikubwa pia ni muda soko litakapozinduliwa kufanya biashara masaa 24. Kwa hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara kuona kwamba wanaitumia fursa hiyo, na ndio maana serikali ya mkoa tunataka kuimarisha swala la ulinzi na usalama. Tutaweka mifumo ambayo Kariakoo kutakuwa kunafanyika biashara masaa 24 na mitaa yake yote, na hiyo ndio sifa ya jiji. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha, na haya mambo nayasema ni katika kipindi cha miaka miwili ya kishindo cha Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.